Wacha nikwambie kwamba rasmi kikosi cha Yanga kilishaanza safari ya kuelekea pale mkoani Mara ambako wanaenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Biashara United, mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 5, kwa maana ya mwishoni mwa juma hili Jumapili, ndo mchezo utapigwa siku hiyo. Karibu sana nikufahamishe taarifa hizi na jinsi ambavyo kikosi kimeweza kuweza kusafiri na baadhi ya nyota ambao wameonekana wapo kwenye orodha ya wale waliosafiri na kikosi cha Yanga. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo na unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo bado zitaendelea kuweza kuchapishwa kupitia Voice Kitaa TV. Uko wapi? Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, mwambie kwamba mimi nipo Instagram pamoja na Twitter na natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, andika hivyo na inasomeka Realboy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Haya, tuzitazame taarifa sasa ambazo ni nazo na ni kuhusiana na kikosi cha Yanga ambacho kimesafiri kuelekea pale mkoani Mara, na Yanga watacheza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom siku ya tarehe 5 ya mwezi huu wa 7 ambayo itakuwa ni Jumapili, yani mwishoni mwa juma hili ambako mchezo huo utapigwa. Yanga kupitia kwenye mtandao wa Instagram ambao ni ukurasa wao pia rasmi, waliweza kuweza kuchapisha taarifa ya kuhusiana na kikosi ama kuhusiana na timu kuweza kusafiri ama kuweza kuondoka hapa jijini Dar es Salaam na kuelekea huko mkoani Mara, ambako kwenye taarifa walioiweka Yanga kwenye Instagram muda mchache kabla ya wao kuanza safari, taarifa ya kwanza waliandika na kusema kwamba mazoezi ya timu ya wananchi asubuhi kabla ya safari yetu kuelekea Musoma. Hiyo ilikuwa ni siku ya jana, wakati kikosi kikiwa kinafanya mazoezi ama wachezaji walivyokuwa wakifanya mazoezi, na Yanga aliweza kuiweka taarifa hiyo kupitia kwenye mtandao wa Instagram kwenye ukurasa wao rasmi. Kwa hiyo ilikuwa ni jana na walikuwa wakijiandaa kwa ajili ya safari. Halafu baadaye jana hiyo hiyo walikuja wakaweka taarifa nyingine na kuandika kwamba timu ya wananchi ikielekea Musoma kwa ajili ya mechi dhidi ya Biashara United itakayochezwa siku ya Jumapili tarehe 5 Julai 2020. Hivyo ndivyo ambavyo wameandika Yanga kupitia kwenye mtandao wa Instagram kwenye ukurasa wao rasmi kabisa. Na kwenye baadhi ya picha za wachezaji ambao wanaonekana, anaonekana Faisal Salum Abdallah Feitoto, lakini pia Abdullah Azizi Makame Bui, na muona David Molinga Falcao Mwili Jumba, lakini pia namuona Lamine Moro kwenye picha ambao wanaonekana, lakini pia anaonekana Kevin Patrick Yondani Cotton Juice, pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesafiri na kikosi ama wapo na kikosi, lakini pia yuko Mrisho Halfan Ngasa Anko, Patrick Siboma na PS Mashine, lakini pia yuko Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, lakini pia yuko Ditra Munchimbi Duma, halafu amesafiri na kikosi pia Saidi Juma maarufu kama Juma Makapu, lakini pia Yipe Jemen na baadhi ya nyota wengine ambao wako safarini na waliweza kuweza kusafiri kuelekea pale mkoani Mara. Kuhusiana na Morrison pia alionekana siku moja kabla ya kikosi kuweza kusafiri akiwa anafanya mazoezi na timu ama akifanya mazoezi na wenzake. Nafikiri nitakuja kukupa taarifa kuhusiana na BM3 ama Bernard Morrison, taarifa zake zikoje, lakini taarifa za kuhusiana na kikosi cha Yanga kuweza kusafiri ndizo hizo ambazo ziko, na pia na Jaribu kufuatilia pia ama kuendelea kuweza kufuatilia kuhusiana na taarifa hizi na kikosi kimeweza kufikaje, wamefika salama na mambo yanaendeleaje, na watafanya mazoezi katika uwanja gani kuweza kujiandaa na mchezo huo. Hizo ni taarifa ambazo nitaendelea kuweza kukuonyesha, kukufahamisha kupitia hapa hapa kwenye taarifa zetu ambazo zitakujia kupitia Voice Kitaa TV. Lakini kukumbushe kwamba Yanga anaenda kwenda kucheza mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, akiendelea kuweza kutetea kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ama mpaka msimu utakapokuwa umemalizika, wanataka kuweza kumaliza wakiwa katika nafasi nzuri kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Na ukitazama msimamo wa ligi kwa jinsi ambavyo unaonekana, lakini kabla ya msimamo wa ligi, ngoja nikupe ratiba ya michezo ambayo itachezwa ama mechi ambazo zitapigwa kuanzia siku ya tarehe 4 na siku ya tarehe 5, kwa maana tarehe 4 ni leo, na michezo ambayo pia itapigwa siku ya kesho ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Ndanda Sports Club watacheza na Simba, ambako Simba atasafiri mpaka kuweza kuwafuata wanakuchele Ndanda, lakini Biashara United ndio watakuwa wakicheza na Yanga. Yanga amesafiri tayari kama ambavyo nimekufahamisha, kikosi kilishaondoka kutokea siku ya jana, lakini Kagera Sugar wao watakuwa nyumbani, watakuwa wanacheza dhidi ya vijana kutokea Ruvu, nazungumzia Ruvu Shooting. Wanalambalamba watasalia hapa hapa jijini Dar es Salaam. Azam na wazungumzia watawakaribisha wale Malizeti Singida United ambao wanaburuza mkia. Alliance pia wataendelea kuweza kusalia Mwanza, huku Mtibwa Sugar wakatamiwa hawa wakiwafuata kwenye mchezo huo wa ligi kuu. KMC pia watasalia hapa hapa jijini Dar es Salaam na watawakaribisha vijana kutokea pale mkoani Shinyanga, na wazungumzia Mwadui Football Club. Mbeya City watasalia pia jijini kwao, watawakaribisha vijana kutokea jijini Tanga Coastal Union. Lipuli ya Mwanza ya Iringa watasafiri mpaka jijini Mwanza kuweza kuwafuata Mbao. Maanake ni kwamba utakuwa ni mchezo wa Mbao dhidi ya Lipuli. Tanzania Prisons pale jijini Dodoma, jijini Mwanza watakuwa wanacheza na Polisi Tanzania. Itakuwa ni jeshi la polisi dhidi ya jeshi la magereza. Tanzania Prisons hao ambao watakuwa wako nyumbani. Alafu Namungo wataendelea kusalia nyumbani kwao Lindi na watawakaribisha JKT Tanzania, jeshi hili kutokea pale jijini Dodoma ambao sasa hivi ndo makao yao wanakopatikana. Hiyo ni ratiba ya michezo ya siku ya leo, nazungumzia tarehe 4 na michezo mingine ya siku ya kesho. Na nikiangalia ratiba hapa, huenda tukakuletea matangazo ya moja kwa moja ya mchezo wa Ndanda Sports Club dhidi ya Simba. Na naangalia ratiba kwamba mchezo utakuwa ni saa ngapi, na nafikiri utapigwa majira ya saa 10. Kwa hiyo taangalia mambo yakienda vizuri, basi matangazo ya moja kwa moja ya mchezo wa Ndanda dhidi ya Simba yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Na bingwa tayari ameshakwisha kupatikana, kumbuka hivyo, ama unatakiwa uweze kufahamu hilo kwamba ratiba imetoka hiyo ya michezo ya wiki hii, lakini tayari bingwa tunaye na michezo inaendelea, na mechi zinazofuata za ligi zitapigwa weekend ijayo tena, ambazo zinapigwa weekend hii, na ndio hivyo ambavyo nimekuweza kukufahamisha kuhusiana na ratiba. Sasa kwenye msimamo kwa jinsi ambavyo unaonekana kabla ya michezo ya siku ya leo, Singida United anaendelea kuweza kuburuza mkia akiwa katika nafasi ya 20, Mbao Football Club katika nafasi ya 19 na alama zao 29. Mbeya City wapo katika nafasi ya 18, michezo 32 wameicheza, wamekusanya alama 33. Ndanda Football Club katika nafasi ya 17 kwenye msimamo wa ligi kuu wakiwa na alama zao 35, na leo watakuwa wanacheza na Simba. Kwa hiyo tusubirie utakuwa ni mchezo wa aina gani. La Alliance katika nafasi ya 16 michezo yao 32 na alama zao 10 na alama zao 36 ambazo wamezikusanya, wanafuatia KMC katika nafasi ya 15. Simba Sports Club katika nafasi ya kwanza alama 79 na tayari ameshakwisha kutangazwa kwamba ndo bingwa kwa msimu huu wa 19-20. Yanga anafuatia katika nafasi ya pili ambaye yeye atacheza kesho dhidi ya Biashara United akiwa na alama zake 60. Halafu Azam Football Club ambaye wao wapo katika nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 59, na leo watakuwa wanacheza na Singida United, mchezo ambao utakuwa pengine mrahisi sana kwao. Halafu Namungo katika nafasi ya 4 na alama zao 56, Namungo mchezo unaofuata watacheza dhidi ya JKT Tanzania. Hivyo ndivyo ilivyo. Una maoni gani ama una mtazamo gani? Leo Simba dimbani atakuwa ugenini na tutaangalia kama mambo yatakwenda vizuri, basi utapata matangazo ya moja kwa moja. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa zetu mbali mbali.
Wape salamu.